Alhamdulillah. Yeah.
Kikosi kimeondoka, kimeelekea Kongo kwa ajili ya mchezo dhidi ya Kongo. Pasi na shaka utakuwa ni mchezo mgumu, lakini tunahitaji kushinda ili kufuzu AFCON. Kwa namna kikosi kilivyoitwa, unaamini utaenda kuwa ni mchezo namna gani na kwa ukitazama Kongo?
Ni mchezo mgumu kwa sababu tunakwenda kucheza na one of the African Giants. Na mechi sisi na Kongo ni mechi muhimu sana kwenye group kwa sababu kihaki kabisa unapokutana na Kongo, maana yake kwa maana ya percentage ya ushindi lazima sisi tunapewa chache na wao wanapewa nyingi. Safari hii zinaweza zikawa nyingi zaidi kwa sababu wako nyumbani, lakini bado sisi tuna rekodi ya kutoa sare na wao pale au kufanya vizuri na wao, lakini hiyo bado haitoshi kutufanya tu relax tuone kama mambo yamekwisha. Na najua maandalizi yamekuwa mazuri. Nilikuwa nafuatilia mimi jinsi timu ilivyofika Kongo, wamefika vizuri, wamepokelewa vizuri, wako kwenye hoteli nzuri, wamefanya mazoezi kwenye viwanja vizuri. Kwa hiyo kuna matumaini ya kwamba maandalizi yamefanyika vizuri. Waliofanya maandalizi hawana cha kulaumiwa. Sasa hivi tunasubiri sasa vijana wetu namna watakavyopambana. Mechi na Kongo unakutana na timu ambayo ina wachezaji, unapozungumzia kwenye soka la Afrika ina wachezaji wengi wazuri, lakini unapozungumzia pia kwenye soka la Ulaya wana wachezaji wazuri pia ambao especially unapozungumzia kwenye nchi za Kifaransa zaidi kwa maana ya Belgium, France, lakini bado hata kwenye nchi zile zinazozungumza Kiingereza bado wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu ambayo tunapaswa kuwa makini kwa sababu kama haitaamuliwa na mfumo inaweza ikaamuliwa na mtu mmoja mmoja kutokana na ubora wao. Na usisahau hata kwenye AFCON Kongo na sisi ilikuwa ni sare. Wakati tunakwenda kucheza Kongo walikuwa wanaamini sehemu ambayo watachota pointi ni kwetu sisi. Pamoja na kwamba walisonga mbele, lakini bado sisi na wao hakukuwa na ambaye alitoka na ubabe. Kwa hiyo bado Kongo na wao wataichukulia mechi kwa ugumu au kwa ukubwa na umuhimu, kwa sababu unajua wanahitaji pointi za mapema. Na usisahau mechi iliyopita Tanzania tumeshinda. Na usisahau ugenini.
Tumeshinda ugenini.
Na usisahau pia bado tuna rekodi ile ya kumshinda Zambia nyumbani. Kwa hiyo Kongo hivi vitu vyote wataviweka kama sehemu ya reference ya kutaka kupambana na sisi. Kwa hiyo mechi yetu itakuwa ngumu zaidi ikiwezekana kuliko zote ambazo tumecheza ndani ya miezi miwili.
Ukiongea na wachezaji, ongea na wachezaji sasa kuambia namna ya pressure ilivyo huku nyumbani. Watanzania bado wanawaamini na tunaamini tunafanya vizuri. Ukitazama mazoezi yao ya mwisho, Waziri Mkuu aliwatembelea kuwajulia hali na kuwatakia heri kwenye mchezo wao. Waambie kuhusiana na pressure.
Mi bana, ngoja nikwambie, au mimi ni wanangu wachezaji wa Taifa Stars, kwa sababu hata safari hii nimeshindwa kusafiri kutokana na majukumu mengine ambayo yanahusiana na timu za taifa hivyo hivyo. Lakini wachezaji wa Taifa Stars mimi ninawaamini sana. Na hata kama unakumbuka baada ya sare ya hapa nyumbani na Ethiopia, watu wakalalamika sana. Kwenye interview yangu mimi nilisema hii inawezekana na inaweza kutokea. Lakini Taifa Stars ina kitu kimoja. Mara nyingi sana wanajitahidi sana kucheza vizuri wanapokuwa nje ya Tanzania. Fuatilia rekodi wewe mwenyewe utaona. Stars inacheza vizuri sana inapokuwa nje ya Tanzania, hata kama itakuwa ni sare au umepoteza, lakini mara nyingi wamefanikiwa kufanya vizuri, ambalo mimi kwangu naliona ni jambo zuri sana, na ninaamini hata katika mechi dhidi ya Kongo hili wanaweza wakalifanya. Kwa hiyo niwaambie wachezaji, mimi nawaamini na ninaamini wanaweza wakafanya vizuri. Wapambane, sisi kazi yetu iwe kuwaunga mkono kutokea mbali kwa maana ya dua, lakini basi hata kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika tuwape moyo, kwa sababu shida ya Watanzania wengi sisi tunasubiri mechi kabla haijachezwa tunanyamaza, yani kama vile tunavizia. Wakikosea tu tunafurumuka kwenda kuanza kuwasema, wakipatia tunaenda kwa uchache kwenda kuwapongeza. Mimi nafikiri tuanze sasa kuwaunga mkono na kuambia kama mimi ninavyowaambia sasa hivi, ninawaamini na naamini watafanya vizuri. Benchi la ufundi ambalo linaongozwa na kocha mzalendo na lina makocha wazalendo wamekuwa na records zao nzuri sana kwenye michuano ya kimataifa toka AFCON baada ya kuondoka kocha Adel Amrouche. Kwa hiyo Morocco pamoja na wenzake pia nao nawaamini, naamini wanaweza wakafanya vizuri na nawapa moyo kwamba wafanye hili ambalo linawezekana kuhakikisha wanarudi na point, ikiwezekana tatu, ikishindikana moja.
Ugumu wa mechi back to back inaongeza ugumu wote.
Ya inaongeza ugumu lakini inaongeza ukomavu kwa sababu sio jambo geni na kuna wachezaji ndani ya kikosi cha Taifa Stars imeshawatokea, lakini hata kwenye clubs inawatokea wakati mwingine. Kwa hiyo sio jambo geni sana, na ninaamini ni sehemu ya experience na ukubwa wa wachezaji, na ninaamini wanaweza ikawa ndani ya uwezo wao na wakafanya vizuri.
Tumeona ratiba ya group stage ya Champions League na shirikisho. Tutizame kwanza shirikisho. Simba akiwa na Waarabu wawili kutoka Algeria, lakini akiwa na Mwangola mmoja Bravo ambaye alicheza na Coastal Union. Kwa namna ulivyoona group la Simba na kikosi cha Simba, unaona nafasi kubwa ya Simba kusonga mbele kwenye kombe la shirikisho?
Unajua Simba unapozungumzia Swala la kutafuta nafasi mbili kwenye group ya Confederation Cup haipaswi kuwa mjadala. Hata kama wangekuwa wamepangwa na Zamalek, Berkane, kama ingekuwa inawezekana hivyo, wao Simba labda si tumtafute na Mwarabu mwingine unayemjua pale tuweke, lakini bado Simba walikuwa wanatakiwa kutoka kwenye hilo group. Kwanza ambacho unapaswa kukumbuka, record nafikiri imeandikwa, ambayo nafikiri haijazungumzwa sana kwa sababu na Simba nao wakiwa na zile record zao hawazizungumzi sana. Kwenye seed ya first rank team, yani timu ya namba 1 kwenye group, Simba imekuwa timu ya kwanza kwa Tanzania kwa timu ya kwanza kuwekwa namba 1 kwenye group, si ndio? Kwenye zile pots. Hatujawahi kuwa na timu ya hivyo sisi hapa. Safari hii umeona tumekuwa na kitu kikubwa sana. Wakati Simba iko namba 1, Yanga kwenye Champions League wamekuwa kwenye pot 2. Kwa ni jambo kubwa la kujivunia. Tuanze na Simba wao kwa hatua waliopiga, lakini na Yanga nao kuingia kwenye pot 2, ingawa tunaambiwa kwamba wameingia kwenye pot 2 kwa sababu timu nyingi zimeporomoka. Haijalishi, lakini bado Yanga wapo kwenye pot 2. Kwa hiyo kuwa kwenye pot 1 maana yake wewe kutoka kwenye group ni lazima. Kwa hiyo kama wako Bravo, kama wako nani Constantine pamoja na
Constantine Mwarabu mwingine.
wote hawa Sfaxien hawamzuii Simba kutoka kwenye ile group. Kwa hii au huu ni mtihani kwa wachezaji wa Simba. Wanapaswa kujua kutoka kwenye group kwenda kwenye mtoano kwa Simba sio mjadala, na itakuwa vizuri zaidi kama wakitoka wakiwa kwenye nafasi ya kwanza. Kama itatokea wameteleza bahati mbaya, basi kwenye nafasi ya pili. Kwa hiyo wajipange kadri wanavyoweza waende. Mjadala ni kwamba watachezaje, nini wakifanye, maandalizi yatakuwa vipi, lakini kutoka kwenye group haipaswi kuwa mjadala kwa Simba. Simba haipaswi kuishia kabla group stage. Simba haipaswi kuishia group stage kwenye michuano ya kombe la shirikisho, na ninaamini wana uwezo huo kama watajipanga na wataendelea kufanya baadhi ya marekebisho ya makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya au kujiboresha kama ambavyo tumeona kwenye mechi baadhi ya shirikisho pamoja na mechi za ligi.
Wale ambao wanaamini kwamba Simba safari yake imeishia ukingoni, una nini la kuambia?
Kama wanaamini hivyo sawa. Unajua kwenye mpira mimi ndio napenda hivyo. Kila mmoja ana haki ya kuamini kila linalowezekana. Kama wanaamini hivyo sawa, lakini ni kazi ya Simba kuprove kwamba wanapaswa kutoka hapa. Kwanza kihaki sisi hatupaswi kubakiza hata timu moja kwenye hatua ya group stage. Itakuwa raha sana au itapendeza sana kama timu zetu zote zikaenda kwenye hatua ya mtoano, kwa maana ya Simba kwenye shirikisho na Yanga kwenye Champions League. Ona ni changanya, unasema klabu bingwa ambayo imeshafutwa. Sasa hivi tuna CAF Champions League.
Kwa hiyo imefutwa.
Klabu bingwa haipo. Klabu bingwa Ulaya, klabu bingwa Afrika zote hazipo. Sasa hivi kuna ligi ya mabingwa.
Kuna CAF Champions League.
CAF Champions League ni ligi ya mabingwa ambayo ya CAF ya Afrika na ya UEFA ambayo ni ya Ulaya. Kwa hiyo klabu bingwa Ulaya walishatoa na klabu bingwa Afrika zote zisha. Sema wewe unajua tena, oh, yes of course hii niko na hali nzuri, ukianza hili inakuwa shida kidogo. Yes.
Tuangalie Yanga ambao wao wapo kwenye Champions, hiyo ligi ya mabingwa,
Kabla hujaenda kwenye Yanga hali, nitaka nikukumbushe kuhusiana na Simba. Nimesema ni lazima watoke Simba robo finali, lakini lazima niwakumbushe ugumu ulio ndani wa hili group.
waende robo finali.
Wanakutana na timu mbili za Afrika Kaskazini. Sfaxien ndio mabingwa mara nyingi zaidi wa kombe la shirikisho. Wanatoka Tunisia na hawako pale Tunisia, wako pembeni kidogo. Ni timu ambayo wanajua wafanye nini wanapokuwa kwenye hatua ya group stage. Unajua unapokuwa bingwa mara nyingi zaidi, maana yake ulijuaje? Ulikuwa unajua namna ya kutoka kwenye group stage mara nyingi, unajua namna ya kufanya kwenye hatua ya mtoano. Lakini kuna Constantine, ni timu ambayo Algeria sasa hivi soka la Algeria linazidi kupanda kwa haraka sana. Wanarudi kwenye ile level yao baada ya kuwa wamepotea kwa muda mrefu. Kwa maana yake unapocheza na timu ya Algeria, kwanza ni lazima utarajie ushindani mkubwa, lakini unakwenda kaskazini. Katika kitu ambacho Simba kinawapa ugumu zaidi, wanakwenda mara mbili kaskazini mwa Afrika, sio jambo dogo. Na mara nyingi safari za kaskazini zinataka arrangement ya mapema, wajipange kwenda mapema, wajipange vitu vingi kwa mapema, kwa sababu kwanza hata connections za ndege zenyewe zinakuwa zina ugumu. Lakini unajua mazingira ya kucheza kwa Waarabu. Kama juzi mimi nilikuwa Libya, nimeona ile hype ya Libya jinsi ilivyokuwa. Utaipata hype hiyo kutoka kwa Constantine, uipate hype hiyo kutoka kwa Sfaxien. Maana yake ni pressure. Na wachezaji baadhi ya Simba bado hawajazoea hii. Kwa hiyo wanapaswa watumie reference ya Libya kupambana kuhakikisha wanatoka salama kaskazini. Tayari Simba na kikosi hiki kimeshatoka salama kaskazini.
Hata timu walioitoa ni ya kaskazini, Libya na wenyewe wamerudi na uliona ushindani waliotoa Ahli Tripoli. Kwa maana yake ni kazi sasa ya Simba kutumia ile kama reference kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mechi hizi mbili za Waarabu ambazo zitakuwa ngumu ugenini, lakini zitakuwa hata kuwa ngumu hapa nyumbani. Kama unavyoona Waarabu hata wakija kwako mpira watacheza tu. Bravos sio wa kuwadharau. Wao wameshapata test ya Tanzania kwa sababu wameshacheza dhidi ya Coast. Wanajua Tanzania kukoje, namna ya kufika. Unajua kwenye timu sio uwanjani peke yake unapokwenda kuiona timu inacheza tu. Timu unaanzia inavyoanza kusafiri, itakapofika hapa. Kwa hiyo wanajua hali ya hewa Tanzania ikoje, atmosphere ya Tanzania ikoje. Itakuwa tofauti Simba na Coast, kwa sababu Simba ni kubwa kuliko Coast, lakini bado wao kuna baadhi ya vitu wamesha kama do and don'ts watakuwa wameshavijua, ambao hii maana yake itawasaidia na wao kuwa imara kwa upande wao. Kwa hiyo sio kuwadharau pia kusema kwamba tutapambana na Waarabu afu kutajichukulia point. Bado na kwenyewe kutakuwa kuna ushindani. Lakini mwisho ya yote niliyozungumza, Simba hawapaswi kubakia group stage.
Kwa upande wa Young Africans, kundi lao yupo Al Hilal, yupo TP Mazembe, Young Africans mwenyewe, lakini yupo SM Alger. Kwako ni kundi la namna gani? Kuna ugumu mkubwa unauona ndani ya kundi hilo?
Mimi niliona watu wa Yanga walishangilia kama goli. Na kama unakumbuka niliwahi kuwaonya Simba, lakini baadaye ugumu ukaja kuonekana. Kulikuwa hakuna cha kushangilia, yani sisi bado Tanzania hatujawa na timu ya kupata group stage timu kama sisi afu kashangilia kiasi kile. Yanga nao kama ilivyo huku kwa Simba, wao wana timu imechukua mara nyingi zaidi kombe la shirikisho. Huku Yanga wana moja ya timu zilizowahi kubeba Champions League mara nyingi. TP Mazembe. TP Mazembe ni timu ambayo inabadilika badilika kulingana na wakati. Sio kadhani ile TP Mazembe iliyokutana nayo kwenye kombe la shirikisho itabaki kuwa TP Mazembe ile ile. Kuna mabadiliko yametokea na nafikiri kwenye hili Yanga wanabidi wajipange kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na wasichukulie poa. Nimemsikia Ally Kamwe akisema kwamba wanatambua na wako serious. Ninaamini watafanya hivyo. Lakini MC Alger unajua
Kaskazini pia tunaenda
na Yanga unajua tena kaskazini mara mbili kama hujajua. Kwa sababu taarifa nilizozipata Hilal wanatumia viwanja vya Libya. Sijajua kama itakuwa ni Benghazi au itakuwa ni Tripoli. Taarifa nilizonazo sasa sijajua labda kama zimebadilika au nilizozipata zilikuwa zimekamilika, lakini nimesikia wanatumia Benghazi. Na kama itakuwa hivyo, maana Yanga pia nanyoa watasafiri mara mbili kwenda kaskazini, ambao pia kidogo mimi kwangu huwa naona mzigo, ingawa Yanga naona watapata advantage kwa sababu Al Hilal itakao kwenda kucheza Benghazi au Tripoli haiwezi kuwa sawa kama itakayocheza Omdurman Khartoum pale. Kunakuwa kuna tofauti kubwa, maana na wenyewe wanashangilia, wana pressure, wanawasha yale mabaruti na nini. Kwa hiyo hawa wanaweza wakakosekana. Kwa hiyo pressure kwa Yanga itapungua, ndio nilikuwa naonea hapo. Lakini bado kwa timu yao, kwa sababu camp yao imekuwa Saudi Arabia muda mrefu, camp yao wameweka hapa muda mrefu, wamekwenda Libya wameweka camp. Mimi ninaamini bado na moja ya mechi ngumu ni hiyo, kwa sababu kwa timu kama Hilal wao kucheza na Yanga kunakuwa kuna ugumu, kwa sababu hili ni soka la Afrika Mashariki, ni timu ambazo kihistoria, kirecords zinafahamiana, na kwa ukubwa Hilal pamoja wanaonekana ni wakubwa zaidi, lakini bado wao wanakosa ile match fitness kwa sababu hawapati mechi nyingi za ligi, kwa sababu hakuna ligi walikuwa wanashiriki, si ndio? Kwa hiyo mimi ninaamini bado na yenyewe ni mechi ngumu. Ukitoka hapo ukaenda kucheza
na SM Alger,
Alger. Nilikuwa na mtu mmoja, yeye ni Mtunisia, alikuwa ananielezea namna pressure aliyopata Yanga wakati wa fainali. Na ambacho kikamshangaza yeye zaidi, anasema pamoja na yote yale bado Yanga walishinda ule mchezo, kwa sababu kiukweli wale wa Algeria hawakuwatendea fair Yanga. Unajua sisi tulikuwa tukisikia, na hata nilimuuliza mtu akasema haikuwa hivyo, lakini yule akanihadisia hapana, hapana, walifanya hivi, kuna ile issue ya mabaruti sijui na nini. Kwa hiyo na ukiangalia ile hotel ilikuwa karibu na airport, lakini bado inaonekana kama waliruhusiwa, nendeni mkawafanyie vile. Kwa hiyo kwa Waarabu manake kama uliona vile iliwatokea kwa USM Alger, kwa MC Alger pia inaweza ikatokea hali kadhalika vile vile, kwa sababu kwanza ni timu ambazo zinatoka pale mjini kama vile timu za hapa Dar es Salaam. Timu za Algiers ndio zile zile, maanake hata ule upinzani wa timu hii na hii unafanana ni ule ule. Kwa hiyo watarajia upinzani wa kutoka nje na kelele zote, lakini kwangu mimi naona kama Yanga walifanikiwa kupita kwenye lile la kipindi cha kombe la shirikisho, ninaamini hata kwenye hilo wanaweza wakapita kama watakuwa serious na maandalizi yatakuwa ya kutosha. Kwa hiyo ni MC Alger, alafu Hilali, alafu TP Mazembe.
TP Congo,
Mimi kwangu hofu yangu kuliko watu wanaofikiria na hofia zaidi TP Mazembe, kwa sababu pia nimeona watu wanafikiri TP Mazembe imetengeneza kama imebaki ile ile.
TP Mazembe sasa hivi inajikomboa, wanataka kurudi kwenye miguu yao, wanataka kurudi kama timu inacheza Champions League kama zamani. Kwa maana yake lazima ni timu itakuwa ni tofauti na ushindani wao na Yanga utakuwa ni tofauti.
Wale walioshangilia na kusema sasa Yanga ni basi vibonde hawa tuliokutana nao, wakiangalia timu yao na kina Chama, kina Pacome, kina Dube,
Unajua walioshangilia mimi sijui. Kwanza tabia ya kushangilia draw mimi naona ni tabia ya ovyo kabisa. Timu kwamba unarukaruka huyu, nilisema kipindi kile na Simba nafikiri, kwa sababu pale kwa amenialika nilipokwenda walivyokuwa narukaruka. Draw upaswi kurukaruka, unapata mpinzani wako, ukimaliza unaanza kuangalia, unatafakari utafanya nini kwenye mpira. Kwanza hauwezi ukapata matokeo kwa kumuona mpinzani umepewa fulani tu ukaanza kurukaruka. Ni ushabiki mwingine ambao saa zingine ni vizuri kuachia mashabiki wa level fulani. Kwa mtu kama si CEO, kiongozi wa timu na nini, mnapaswa wanatulia, wanaangalia. Si umeona pale watu wanakwenda kwenye draw. Umeona kuna mtu anarukaruka pale. Hata kama atapangiwa timu nyinyi mnaiona kibonde, umeona kuna mtu anarukaruka pale. Kwa kuna level ya viongozi wakawa wametulia, wanaangalia draw, unaangalia utaweza kufanyaje kuingia mechi, kwa sababu hakuna mechi nyepesi, kwa sababu hiyo ni Champions League group stage. Hakuwezi kuwa kuna timu kaita kibonde, hii ni kibonde, isio. Timu zote ni ngumu kulingana na maandalizi yako na wao walivyojiandaa, namna ulivyowafikia, namna walivyokufikia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri tabia ya kushangilia draw kama ingekuwa inawezekana niseme kuanzia leo nimeikataza.
wasifanye.
Au ifanye, imepitwa na wakati.
Tuzungumzie mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga tarehe 19. Tumewasikia upande wa Simba wachezaji wakizungumza, especially Ateba ameahidi kuwafunga Yanga, hajali kwamba Yanga kuna Dickson Job, kuna nani, wao sema tutaingia kwenye kamba na Simba ataibuka na ushindi katika mchezo
Ateba ndio akasema hivyo. Mimi sikumsikia, lakini mwambieni kuhusiana na dabi. Dabi ngumu. Ni nzuri kwa forward kusema vile, kwa sababu anatengeneza mazingira ya kutaka kufanya vizuri, unamwona anatengeneza hamu ya kutaka kufanya vizuri, nia yake ni kufanya vizuri, ni jambo zuri kwa kushirikiana na wenzake. Kufunga inawezekana, haina maana akiwepo Dickson Job au akiwepo Baka au akiwepo Diarra hawezi kufungwa. Sisi tumeona wanaweza kufungwa, ni mpira inaweza kutokea, lakini na yeye ajipange kwa sababu haiwezi kuwa rahisi kama anavyofikiria. Ni mapambano hasa na lakini kwa level ya mchezaji kama yeye, maana yake ni mchezaji ambaye unaona anaweza kalazimisha, anaweza katengeneza na anaweza kafanya vizuri. Kwa hiyo inawezekana, lakini haiwezi kuwa rahisi. Vitu vya mazoezi ni kwetu hivyo.
Lakini unazungumziaje hiyo dabi?
Dabi ngumu na dabi haina mwenyewe. Ali wewe ulikuja wakati Simba anakwenda kucheza na Yanga kwenye ngao. No, ilikuwa ngao Kwa sababu na watu wote wanasema Simba atafungwa 5 sio na nini.
Ngao.
Nikamwambia achana na mambo ya mashabiki hao. 5 basi 5 zitakuwa zinarudia kila siku. Hayo ni kitu kigumu, na hata kama kinatokea kinatokea kwa wakati fulani, kinaweza kikarudia kulingana na mpira. Lakini mechi itakuwa ngumu. Kwa nini? Ukiangalia kwa records, timu zote mpaka sasa hivi zinafanya vizuri. Timu zote zimeonyesha zina uwezo wa kufunga bao 2, 3 hadi bao 4, si ndio? Kwa hiyo lolote linawezekana. Na ubovu wa dabi wakati mwingine inaweza ikaamuliwa na makosa ya kibinadamu. Kosa la mtu mmoja kutokana na tension na pressure ile ya dabi akafanya matokeo yakawa sivyo yalivyotarajiwa. Kikubwa nafikiri labda apatikane mwamuzi ambaye atakuwa amesimama imara zaidi, ambaye ataweza kusaidia pia kuondoa ile pressure ili kuchezesha ule mchezo vizuri zaidi. Lakini kwa wachezaji mimi naamini utakuwa mchezo wa ushindani. Naamini Yanga watakuwa wamejiandaa, hawataki kudondosha pointi. Simba watakuwa hawataki kuongeza pointi nyingine mbili za kudondosha au tatu ili ziwe 5. Kwa maana yake utakuwa ni mchezo ambao una mvuto na ni mzuri zaidi na ni raha zaidi. Imekuwa ni mapema. Baada ya hapo kila mtu atashika 50 zake kuendelea kutafuta pointi zake nyingine.
Unaamini dabi inaenda kutupa bingwa?
Bado nimesikia mtu mmoja amesema hivyo, nimesikia hata Muzamiru pia akisema ukisha mfano ikitokea Simba kadondosha ikawa pointi 5, basi inaweza kama vile mtu ameshachukua ubingwa. Bado mapema sana. Unaweza kadondosha leo hivi afu au mtu kashangaa timu ikashinda mechi ya dabi, alafu mechi zinazokuja na akaja akapoteza mechi moja, mechi mbili, alafu na mambo yakawa magumu kwake zaidi. Sasa hivi bingwa ukianza kutabiri ligi ambayo inaweza kutabiri bingwa sasa hivi, basi itakuwa sio ligi ya ushindani. Itakuwa ligi ambayo tayari na bingwa mmoja anajulikana kama kipindi fulani Ujerumani na Bayern Munich. Lakini kwa hiyo bado itakuwa ni kujiweka sawa, kuanza kutengeneza gap ambayo linaweza likamfanya mtu akaanza kutafuta ubingwa mapema au kadhalika. Lakini kusema kabisa baada ya huyu kumshinda mwenzake basi huyu ndio atakuwa bingwa, tusubiri kidogo.
Kipi kilikuvutia kwenye mkutano wa Simba?
Mpangilio wao, unajua Simba ndio timu klabu ya kwanza kuanza kufanya mkutano kwenye utaratibu mzuri sana, kama unakumbuka. Sijui, nafikiri kwenye rekodi kidogo na wakimbiza.
Kufanya mkutano kwenye sehemu nzuri kama vile pale vile, si ndio? Na kufuata ule utaratibu wa mkutano, na mkutano wao mara nyingi kama umegundua Simba mkutano wao sio mrefu sana. Kwa sababu unakwenda kwa utaratibu na mambo yao yanakwenda kwa mpangilio. Hilo lilikuwa la kwanza, lakini la pili kukubali kwa wanachama kurudi kufanya marekebisho ya katiba ambayo walitakiwa wafanye ili kuelekea kwenye mabadiliko. Kwa sababu na mimi nimekuwa nikisema mabadiliko kwa kila siku hayaishi. Kwa nini hayaishi? Kwa nini kila siku hayafikii mwisho? Kwa hiyo ndio wanakwenda sasa hivi kwa hiyo ilikuwa, lakini maelewano kati yao. Lakini kingine kilichonifurahisha zaidi ni mwenyekiti wao kuzungumzia umoja na kuasisitiza waache unafiki. Yaani niliona amerudia pale. Mimi kwangu nikachukulia kama message ambayo either ilikuwa inamlenga mtu, either ilikuwa inalenga kundi la watu ndani ya klabu, kwa maana ya kufanya Simba kama ilivyo kauli mbiu yao iwe Simba nguvu moja badala ya kuwa Simba nguvu iliyo katika katika, kwa sababu ndani ya klabu humo humo kutasikana huyu anataka hiki, huyu anataka hiki, ambayo haiwezi kuwa sawa sawa. Kwa hiyo kilichonifurahisha ni hivyo, kufanya mkutano wao kwa utulivu, kwa utaratibu, lakini mwisho pia hotuba ya mwenyekiti wao wa bodi pia ilikuwa ni nzuri sana.
Yule mzee alosema kwamba makao makuu yarudi Kariakoo, anahoja au apuuzwe?
Unajua kila mtu mwenye hoja yake iheshimiwe, afu inapaswa ijibiwe kwa hoja. Unajua akitoa mtu hoja alafu wewe ukaanza ba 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 ba, unakuwa wewe ndio kama mwenda wazimu vile. Lakini kama yeye mzee anaona irudi Kariakoo, tunapaswa kumueleza. Hata mimi naweza nikamwambia Kariakoo pale kwanza sio sehemu rafiki kiofisi, na Simba kuwa na ofisi zake ziko Masaki haina maana kama Simba imetekwa kama watu wanavyosema, kwa sababu kuwa kwenye sehemu ambayo ni nzuri na inaeleweka nafikiri ni jambo zuri. Na ukizingatia pale Simba nafikiri walipokuwa pale huwezi kusema labda hapa ni kwa mdhamini wao, hauwezi kusema kama hapa si wapo kwa nani. Ni ofisi ambayo wamepanga ili kuifanya klabu iwe corporate. Na kuwakumbusha tu kwamba sasa hivi Simba inakwenda kuwa Simba kampuni, si ndio? Kampuni si lazima ikae kama klabu, na inawezekana, mimi naweza nikasema kwamba Simba ikaendelea kubaki Masaki kama kwenye ofisi yake, lakini kama kwenye ofisi ya klabu, mfano upande wa klabu kule, wanaweza wakaendelea na ofisi yao pale Msimbazi kama wanaona ni sawa sawa. Kwa hiyo mzee wanaweza wakamuelewesha akaridhika, si ndio? Ni wamjibu mzee kwa hoja, wasimwambie maneno maneno ambayo nafikiri kumuona kama vile kakosea au ni mtu mbaya. Hapana, watu wako hoja, wako huru kutoa hoja zao ambazo zinatakiwa.
Sawa, shukrani.
Karibu sana. Asante sana Ali.
Huko hatari.